Gai gai gai. Hivi umesikia? Najua hamjasikia.
Ai, hii handshake ya Uhuru na Gachagua ni kama iko ndakas.
Party leader Kalonzo Musyoka has successfully managed to broker a handshake between retired President Uhuru Kenyatta and DCP party leader Rigathi Gachagua.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Ai, inakuwa ni hii Valentine's ulikuwa serious na kule Ishaveri bana. Ai, naona hapa maneno, nimeamka asubuhi naona Kalonzo amebroker truce between Riggy G na Uhuru Kenyatta.
Guy, anyway.
So Kalonzo alisema possibly kunaweza kuwa na handshake between Riggy G na Uhunye.
Sunday nitaenda Gatundu South pale kwa Uhuru Kenyatta. Nifanye mikutano hapo, nikoroge maneno, nikoroge, niwache imeingia laini.
That the handshake between the fourth President Uhuru Kenyatta and DCP party leader Rigathi Gachagua is already sealed.
Niseme ya kwamba I want to talk to my elder brother and friend President Uhuru Kenyatta. I have sent you a message through your emissary. Please.
And to be sincere, Mount Kenya is united than ever before.
Sema one term. Wewe William Ruto. Wewe Kasongo. Wewe muuaji. Wewe mwizi.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Sisi hatuna nguvu. Sisi hatuna nguvu yoyote.
According to the inner circles in the united opposition, the deal was sealed in Nigeria.
United opposition. It is a good start. It's a good beginning. Don't relent. Don't surrender. Sasa gari imekuwa tumeanza safari. Gari imeng'oa nanga.
Na if it happen, MP, MCA, or any other leader from Mount Kenya mwenye ako na UDA. Najua saizi anasikia kupupu.
Mama yangu, game over.
Lakini nilikuwa najua in the fullness of time Riggy G na Uhuru Kenyatta lazima wangewako pamoja because that is what the people want.
Kaingia.
Unajua in Mount Kenya watu wakisema ndio direction, the leaders don't have a choice but to align with the wishes of the people.
Ground inasemaje? Watu wetu, ground inasemaje? Ground inasemaje? Ground inasemaje?
Sasa hii Uhuru ni kama ameappreciate sasa Wamunyoro ndio sasa ndio the next kingpin. Unaona hapo watu ground imekubali Rigathi Gachagua.
It is said that Obasanjo, who is one of Africa's most influential elder statesmen, played a major role in brokering the deal. That is said that Uhuru agreed for a formal handshake with DCP party leader Rigathi Gachagua.
Lakini wacha nikuambie William Ruto, ukiendelea kutukana, kutumia vijana kutukana Uhuru Kenyatta, next time utakuja mlima, mimi nitatoa amri, hawa wananchi watakutukana wewe mwenyewe.
Sasa gari imekuwa tumeanza safari, gari imeng'oa nanga. Hakuna biashara ya kusimamisha. Siasa ni teketeke teketeke mpaka 2027.
Now let's look at the power play here.
Yes.
Okay.
Yes.
This is the former political supremo, and this is the incoming.
Yes.
Who will summon the other?
This is how I expect it would go. I expect that Rigathi Gachagua would send word to Uhuru Kenyatta, but I am, for the sake of the how the community would go, I am more inclined to think Rigathi would go to where Uhuru is.
Yaani mimi Uhuru niko Ukraine, mimi ninafanya nini huko? Jameni.
The differences between Uhuru Kenyatta and Riggy G were only political. These are people who worked together for 18 years. Riggy G was peer to Uhuru Kenyatta for 14 years. Eh? So ile kitu walidiffer ni tofauti tu ya kisiasa.
Lazima sasa kuanzia leo nikinge na kumlinda ndugu yangu Uhuru Kenyatta. Mimi nataka nikuambie William Ruto, I want to tell you from the mountain. Yeah? Nataka nikwambie. I want to tell you. I want to tell you, William Ruto, hakuna vibaraka yako tena watatukana Rais Uhuru Kenyatta.
Kama Uhuru ametii na ni former president, wewe umechaguliwa tu MP hapo unasumbua sisi. Tusumbuane. Wewe kaa nyuma ya Munyoro ama Uhuru atakufukuza.
Harambee! Othaya hoye! Othaya hoye! Harambee! Harambee!
Riggy G alikuwa anasema vile Uhuru Kenyatta aliwaambia 2013, ati Uhuru aende 10 na Ruto aende yake 10. Riggy G alisema lazima to fulfill that. We must meet our end for the bargain for William Ruto. But Uhuru Kenyatta along the way alikuja akapata, akakuwa na another agenda ya kusupport Raila Odinga. So their difference was only political. Ndio maana siasa hakunaga ati kupembelezana, siasa ni kugongana.
Kila saa mtu akishindwa njia ya kufanya kitu yake, oh, sijui serikali iliyopita. Sasa kesho yake mtasema hata watoto wakikataa ama mama akikataa kuzaa, oh, najua Uhuru.
Mama yangu.
Tutafanya campaign. Wananchi, tutafanya campaign. We must bring a government yenye iko na usafi, yenye iko inaheshimu wananchi, dignity, that keeps promises. A government that we can take accountable for every coin. Hiyo ndio nchi tunaenda kutazama hapa 2027. So we are going to campaign usiku mchana, mbele nyuma, juu chini, kulia kushoto.
Kwenye uwanja wake kaingia sasa.
And with that in place, what remains now is the formal handshake between the two leaders.
And I want to say, and I am not joking, and William Ruto, you know me. Unanijua vizuri. Unanijua vizuri. I want to tell you. Yes. Mimi nikwambie. Nikwambie. Wewe ukituma hiyo vijana tena kutukana Uhuru Kenyatta, ukifika hapa mlimani, hawa mama watakupigia nduru, wazee watakupigia nduru, na vijana watakufukuza hapa mlimani.
So saa hii watu wote tu wameshikana, wanasema saa hii lazima tushikane. It is unity of purpose. Unity of purpose ya kumake William Ruto one term. Unaona?
Akitaka kutuma watu tutakutana kwa ground. Lakini sasa pia nimeamua because ananitatiza, nimetafuta njia. Monday asubuhi nimeitisha radio inaitwa Kameme. Nitaongea na Wakikuyu for 3 hours. Niwapatie maneno mpaka masikio ikuwe moto. Si ndio? Nikimaliza niite ile radio za Wakamba. Nipatie nyinyi maneno mpaka masikio ikuwe moto.
Watu wetu, ground inasemaje? Ground inasemaje? Ground inasemaje? Harambee! Othaya hoye! Othaya hoye! Harambee! Harambee!
Alikuwa anasema ati Raila anajua kupanga maandamano. Hakuna maandamano Raila alikuwa anapanga. Ila maandamano tutapanga, wewe utajua hii Kenya iko na wanaume na wanawake.
Like the Quran says, you should not eat pork. Okay? Pork is haram for a Muslim. But if you are in danger of death and pork is the only thing available, survive first, then we shall see what to do.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli. Akili zangu ziko Niko hopeless. Yeah. I know this one, you nothing this one here. All right. Thank you very much.
Huh?